Kati ya ishu kubwa ambayo this time around inazungumzwa sehemu mbalimbali pale nchini Marekani na duniani kiujumla ni kuhusu hali ya kiusalama ya maisha ya msanii mkubwa mkongwe pale nchini Marekani na kijana ambaye anaitwa JUSTIN BIEBER na mpenzi wake, mke wake ambaye anaitwa Hailey Bieber. Sasa ni habari ambayo this time kwamba imekuwa imetake headline sehemu mbalimbali na wengi wakijiuliza kwamba what's going on, kwamba baada ya Bieber ambaye sasa hivi kiafya yuko vizuri baada ya issue yake kuwa exposed kwamba alikuwa na ni mwathirika tuseme kwamba wa wale watu ambao wahanga katika issue ama kesi ya rapper wa Marekani anaitwa Sean Combs, namzungumzia P Diddy, na issue yao ilikuwa mbaya, na mwisho wa siku JUSTIN BIEBER aliweza kuconfess kwamba yeye pia ni mwanga ambaye huenda akaenda kutoa ushahidi katika ile hukumu ya kesi ya P Diddy. Sasa issue kubwa ambayo tumekuja kuizungumzia hapa katika Fim Online ni kuhusu tetesi ambazo zinaendelea kwamba kuhusu maisha ya ndoa kati ya Hailey Bieber pamoja na JUSTIN BIEBER. Sasa kumekuwa na uvumi kuhusu ndoa ya JUSTIN BIEBER na mke wake ambaye ni Hailey Bieber kudaiwa kuwa katika matatizo yanayoweza kusababisha taraka yake, kwamba Bieber kudaiwa kuwa katika matatizo yanayoweza kusababisha taraka yenye thamani ya dola milioni 800. Hata hivyo hakuna uthibitisho rasmi kutoka kwa wanandoa hao au vyanzo vya kuaminika kuhusu madai hayo. Taarifa hizi zimeonekana kuwa ni uvumi usio na msingi, yani kwamba ni kama conspiracy maybe, ama watu tu wanazungumza kwamba huenda JUSTIN BIEBER akaachwa na mke wake au mke wake tayari kashaweza kudai ile divorce kwamba kuweza kuachana na JUSTIN BIEBER kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye yupo katika mawazo, katika msongo, akiwa victim ambaye anahusishwa kwamba kuumizwa na kile ambacho kimetokea ama kufanyiwa na P Diddy katika zile show zake za I mean hizi flick off shows ambazo zilikuwa zinafanyika na P Diddy, na amekuwa anadaiwa kwamba kurudia kutumia ama utumiaji wa madawa ya kulevya, lakini pia akiandamwa na msongo wa mawazo, lakini pia amekuwa amehudhuria kliniki ya therapist, lakini mara nyingi bado hayuko poa, na impelekea kwamba watu kuzungumza huenda mke wake akaidai taraka. So haya ni vitu ambavyo vimekuwa vinamtokea sasa hivi, ama ni situation ambayo inaendelea kwa upande wa JUSTIN BIEBER, msanii mkubwa wa pop na R&B pale nchini Marekani. So guys, niambie hapo chini kwenye comment section, lakini pia subscribe hapa Fim Online kwa habari zaidi. Bye bye.